Ili kuwa wa kwanza kupata update zetu mbalimbali, tafadhali bonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele. Asante.
Hello Tanzania, hello Africa, hello all the world. Jina langu naitwa Mohamed Makame Mohamed maarufu Bigi. Ni meneja wa masoko kampuni ya Tahfif. Kutokana na kazi zetu zilivyokuwa, tuna deals na masuala ya spare, masuala ya garage na pia tuna apartment ambazo tunalaza wageni. Kutokana na sera ya Mheshimiwa Rais wa Zanzibar ambayo ndiyo lengo lake na kukuza utalii hasa katika kisiwa cha Pemba, ambapo kisiwa hicho tunapatikana sisi Tahfifu, tumeona si kuachia fursa, tumeona tutafute fursa, tuangalie kipi kinawezekana kwa ajili ya kufanya kwa vitendo katika swala zima la kutangaza utalii katika kisiwa cha Pemba. Kisiwa cha Pemba ni kisiwa kizuri sana, kina mazingira mazuri na kinavutia kwa kweli, lakini hapo nyuma ilikuwa utalii haukuwa ukitangazwa haswa ili kuvutia watalii ambao wanatoka nje ya nchi na kuja hapa Zanzibar. Kwa hiyo sisi lengo letu ni kukuonesha wewe katika website au katika mitandao ili uone sehemu gani na gani ambazo ukija utaweza kutembea na utaenjoy katika holiday yako ambayo utakuwa wewe unakuja, iwe ni Mtanzania ama ni kutoka Kenya, kutoka Uganda, East Africa au Afrika ama duniani kote. Basi ukija utapokewa na Tahfif, utakaa katika apartment zetu na tutakupeleka katika sehemu zako zote ambazo Utaziona kwenye mitandao na utakuwa unatamani kwenda kuangalia. Leo hii tumeanza na tour ya kwenye mji wa Chake Chake ambao tunaambatana katika kwenda katika kisiwa kimoja kinaitwa Misali Island, kisiwa ambacho kinapatikana katika sehemu nyingi ambazo unazokuwepo. Ukikaa mkoani kule South Pemba unakiona na unaweza kwenda kwa kutumia boti, lakini ukikaa hata hapa hapa Chake Chake unakwenda mpaka Wesha, ambapo sisi tuko kwenye njia sasa hivi tunaelekea Wesha. Kwa hiyo tutapanda boti pamoja na baadhi ya wageni ambao wamekuja kutoka Tanzania bara kuja kufanya utalii Pemba, na wao ndio waliotufanya leo sisi tuwapeleke huko Misali ili wakajionee mambo mengi ambayo bado wananchi wa Zanzibar au bado wa Tanzania au bado dunia hawajafika kuja kuangalia neema gani inapatikana kule na kuna vitu gani vinapatikana kule. Lakini usiache kutazama video hii mpaka tutakapomaliza ile tour yetu yote ambayo tutakaifanya katika siku ya leo. Naomba tuungane pamoja na tuendelee kuangalia nini kilichopo. Tunachoomba serikali wazidishe vijana ambao wana taaluma kwa ajili ya kuitangaza zaidi Pemba, kwa sababu bado ilikuwa ipo nyuma, lakini kutokana na spiriti ya serikali ya sasa hivi kwa kutokana na Mheshimiwa Rais, tunaamini kwamba utalii utakuwa, lakini vipi utakuwa ni sisi wenyewe ambao tunaishi kuutangaza bila kusubiri mtu mwingine kututangazia. Asante, tuungane pia.
Don't wanna sleep in, 'cause I got something to prove. I gotta take what I hate and finally make a move. I think of you and all the shit you don't do. Well, I'ma make hella sure that I don't become you. I have no regrets, yeah, I'll tie up my chest. I'll never forget what it's like to be in debt. Been stabbed in the back bed, I'll show you what happens. Pass me the mic and I'll show you with action. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something that you could never own. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something that you could never own. So fight and fight and die for the things you know you love. Do what you think is right and see life do what you want. So fight and fight and die for the things you know you love. Do what you think is right and see life do what you want. So give me all the scars, I'm a human being. Cover them with tattoos so you can't see. Knew it from the start, you had problems with me and the things I could be, I just wish I had seen. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show. I've got these things that I can't let go. Watch me turn this life into something that you could never own. I feel this pain, you already know. Turn that
Wote tupo na watalii kutoka Tanzania bara pamoja na Tanzania Zanzibar. Wamejumuika kama ni family na wamekuja kutembea Pemba na tumewapokea sisi kama Tahfif. Lakini tukasema si bure bila kuja Tahfif, bila kufika katika kisiwa kizuri ambacho kina mambo mengi ambayo watajifunza leo wakifika sehemu hiyo. Na tunaelekea Misali Island ambayo ipo mbali kidogo, na safari yetu itachukua kama dakika 40 mpaka 45 kutokana na umbali wake. Lakini pia tunashukuru kwa hali ya bahari ni iko safi na tunaenjoy kwa kweli, na tuko vizuri na watu wote wakiwa happy. Ndani ya boti yetu tumekusanya mambo mengi ikiwemo maji, chakula, maembe, na sasa hivi ni msimu wa maembe. Kwa hiyo popote ulipo ukiangalia video hii basi usipate tabu, ingia kwenye Google, andika Tahfif Arpartment, utapata instruction na tutakupokea na tutakupeleka pale unapotaka. Asante sana.
Kwa jina naitwa Havel Haru Frank, nipo hapa, tumekuja tangu jana tukafika katika Tahfif Arpartment. Ni sehemu nzuri na pia inavutia kwa mandhari yake na jinsi ilivyo, wana huduma nzuri kabisa. Kwa hiyo na sasa hivi hapa ndo tupo hapa katika boti tunaelekea katika visiwa za Misali, kisiwa kizuri sana, na vyote hivi ni kwa ajili ya tulipotokea kule katika Tahfif Arpartment, ndio wametusponsor hii safari kwenda huku kwa sababu ni pazuri sana.
Na pia hapa nipo na wenzangu hapa, ndugu zangu, kaka zangu, wazazi wangu pia wote wako nao pamoja, na tunaelekea sehemu nzuri kwa kutumia huduma za Tahfif Apartment. Asante.
Naitwa Harush Haru Frank. Mimi ningependa kuwashauri Wazanzibari tu ama wenzangu, marafiki zangu, wakija kama sehemu hizi za kutalii wakija.
Kwa jina naitwa Nadir Abud Mwinyi. Nipo katika boti naelekea Misali Island. Tunashukuru sana Tahfif Apartment, wametusaidia katika kila jambo mpaka tukafikia hapa. Tunashukuru sana pia kwa kushaurini, ingieni katika Google, searchini Tahfif Apartment. Ni nzuri sana na pia na restaurant, chakula chao kizuri kabisa. Mtafurahi na mtaenjoy safari yenu. Asanteni.
Asalamu alaikum, kwa jina naitwa Abdulatif Haru Frank, natokea Zanzibar, nimekuja hapa kwenye Pemba. Wenyeji wetu ni Tahfif Apartment, wana huduma nzuri, wana restaurant, chakula chao kizuri, na hapa tuko kwenye boti tunaenda Misali Island kwa kuwakilishwa na tour ya Tahfif Apartment, ni nzuri sana. Asante.
Hello, I'm Mariam and I'm from Zanzibar. This is my first time to come in Pemba, and we get good services in Tahfif and they have good restaurants. Now we are going to Misali Island and we're going to do snorkeling, swimming with my family, and I'm so excited. Welcome everyone to Tahfif. Thank you.
Hello, my name is Ahmed Abu Mwinyi. Here I came for a trip at Pemba, but first I'm gonna tell you where when I went before I came here to Pemba. First, here at my trip, I went to Unguja at Zanzibar, and then here I went to Pemba with Azam Selling Kwan, and then went to Tahfif Apartments and Restaurants. It was very delicious, looking good. And now it was since yesterday. Now here I came to Pemba. I mean, I came to Kisiwani, and then here I'm going to Misali. But in this sea ocean, there are very sharks. Beware, okay? And now here I'm going to Misali Island. I'm gonna know facts, history. I'm gonna swim and enjoy. Thank you and come again to Pemba Misali Island. Bye.
Good morning, my name is Nahida Budminyi. I came for a trip Pemba. I was in Dar es Salaam. I came to Pemba for a trip. Right now we are going to Milani Island. So people, please come to the restaurant Tahfif. Please people, join us and we will have nice trip and we will learn more facts and more history. Thank you.
Hello, my name is Hassan Abud Mwinyi and I come for a trip to Pemba. This is my first time to come to Pemba, and I enjoyed a lot. Now we are going to Misali Islands and we will know the history of Misali Island and Tahfif.
Morning, my name is Nurdin and we are in the boat going to Nisani Island, and we are going to have so much fun in there. We are going to enjoy, to swim. Everything we're going to do there, it's fun. And we are going to have so much fun. And we are going to have some fun and come back home and enjoyed. And everything we do is very funny. And it's very light and very good at all the times.
Jambo, jambo bwana, habari gani?
Jambo, habari gani? Nzuri sana.
Nzuri sana. Wageni twawakaribisha kisiwani Pemba, hakuna matata.
Wageni twawakaribisha Pemba, kuna matata
Jambo, jambo bwana, habari gani?
gani? Nzuri sana.
Nzuri sana. Wageni Twawakaribisha kisiwani Pemba, hakuna matata, kisiwa cha kupendeza,
Wageni Karibisha, hakuna matata,
marashi ya karafuu
hakuna matata,
na wali umo ndani,
hakuna matata,
tunakwenda Misali.
hakuna matata.
Jambo jambo bwana, habari gani?
Jambo gani nzuri sana, wageni nakaribishwa Kisiwani Pemba, hakuna matata,
Nzuri sana. Ndio sawa, yo yo eh. Kisiwa cha kupendeza,
hakuna matata,
marashi ya karafuu,
hakuna matata,
uchumi wa bluu,
hakuna matata,
tunakwenda Misali
hakuna matata,
na wali umo ndani,
hakuna matata,
maembe yamo ndani.
hakuna matata.
Kwanza kabisa tuwakaribishe, karibuni sana katika kisiwa cha Misali. Mimi jina langu naitwa Mohamed Said Suleiman, ni mmoja kati ya wafanyakazi walinzi ama ranger katika kisiwa cha Misali, na nyuma yangu hapa yupo Haji, yeye ni head ranger.
Haji Muhammad Haji.
Haji Mohamed Haji, yeye ni head ranger. Kwa hiyo kwa pamoja tunawakaribisha katika kisiwa cha Misali, na nadhani mnaelewa kwamba kisiwa cha Misali ni moja kati ya visiwa ambavyo viko chini ya hifadhi ya bahari. Kwa hiyo karibuni, lakini pia mnatakiwa kuheshimu utaratibu ambao upo ambao umewekwa kwa ajili ya kuhifadhi. Kwa hiyo kitu cha mwanzo kabisa, hamtoruhusiwa kuokota kombe kombe, shells za aina yoyote, au kuchukua kitu kingine chochote hapa. Na wale ambao watakwenda kwenye maji hawatoruhusiwa kuenda karibu sana na maji, na matumbawe. Sawa, eh? Hawatoruhusiwa kuenda karibu sana na matumbawe kwa sababu tunahifadhi. Kwa hiyo ukienda ukikanyaga utakuwa unaharibu, na pia matumbawe karibu yote ni sumu. Kwa hiyo kwa usalama pia ni vizuri kukaa mbali na matumbawe. Sawa?
Zamani kidogo matumbawe ndo koro
Corals. Coral reef.
mawe mawe.
Yuko kwenye maji
Mazalio ya samaki yani.
Yeah.
mazalio ya samaki.
Kwa sababu hii ni bahari kubwa, kuna current, sio bahari kama zile ambazo nadhani mlipofika hapo mliona kuna slope kubwa sana. Yaani kama ukitoka tu kwenye maji haba basi ukitumbukia kuna deep ambayo ni hatari kwa kweli. Kwa wasiingie kwenye maji. Na hasa kipindi hichi unajua hali ya hewa kidogo ni ya upepo, mawimbi makubwa na nini. Kwa hiyo kwa usalama wale ambao hawawezi kuogelea kabisa basi wasiende, na kama wataenda basi wawe kwenye uangalizi kwa usalama. Kwa hiyo hapa Misali Tuna mambo mengi ya kufanya. Haya, wageni wanapofika kuna mambo mengi ya kuweza kufanya. Wanaweza kwenda kuogelea kama tulivyosema kwamba eneo hili ni eneo ambalo tunaliita Sponge Trail. Hili ni eneo mahsusi kwa ajili ya kuogelea. Hapo unaweza kuona matumbawe mengi na samaki ya aina tofauti tofauti. Ukizunguka hapo upande wa mashariki kidogo huku unakutana na mangroves. Kuna mangroves hapo au mikoko tunaita. Unajua mikoko? Kwa hiyo baadhi ya watu au wageni huwa wanapenda kuogelea kwenye mikoko. Unaweza kuona baadhi ya samaki wadogo wadogo wale, kwa sababu mikoko ni sehemu ambazo pia samaki wanazaliana pale pia. Lakini vile vile tuna njia ya intertidal, tunaita intertidal trail. Intertidal trail ni sehemu ambayo maji yanakupwa na kujaa. Kwa hiyo tunayo njia ya intertidal trail upande wa magharibi ya kisiwa huko, lakini unatembea wakati maji yakiwa yametoka. Kwa hiyo mule unaweza kuona wanyama tofauti tofauti wakiwemo sea urchins au urumba tunaita, sijui kama mnaujua urumba. Wale mashanuo wale. Sea stars, brittle stars, aina zile za starfish ya sea cucumbers au majongoo bahari na wanyama wengine wa intertidal zones kama pweza, pia mnaweza kuona clams na wanyama wengine. Vile vile tuna njia ya msituni. Ni vizuri sana kutembea katika njia ya msituni. Na katika msitu huku kuna mapango. Baadhi ya watu kutoka Pemba huku wanaamini katika hayo mapango kuna mashetani ambao wanaweza kuwasaidia. Kwa hiyo wanakuja wanaomba. Kwa hiyo wanatumia hiyo mapango, wanatumia kama mizimu. Wanakuja na waganga na wanaomba, alafu wana sacrifice labda chicken or sometimes goat or cow, vitu kama hivyo. Mapango yenyewe, njia ambayo ni ya forest ni hii. Kuna mark kila mahali, unaweza ukafata mark hizo na ikakupeleka moja kwa moja mpaka upande wa pili wa kisiwa huko upande wa magharibi, ambako kuna beach nyingine ambayo tunaita Mpapaini Beach au tunaita Turtle Beach. Tunaita Turtle Beach kwa maana ya beach ya kasa, kwa sababu kasa wanapanda, wanakuja kutaga. Lakini sio huko tu peke yake, bali na beach nyingine pia kasa huwa wanapanda, isipokuwa kule wanapanda idadi kubwa zaidi. Kwa hiyo ile beach tunaita Turtle Beach. Kwa hiyo kutoka hapa mpaka Turtle Beach inachukua kama nusu saa, na hizo pango mbili ambazo ziko upande huu huko haziko mbali sana na beach. Kwa hiyo unakwenda unafuata ufukwe, baadaye unaona sign na kuonyesha mapango yako wapi. Lakini pango moja haliko mbali sana, liko hapo karibu, ni kama mwendo wa dakika labda 5-6 hivi utakuwa umefika. Kwa hilo pango moja liko hapa, mapango mawili yako huko. Pia tuna toilet hapa kwa wale ambao watahitaji toilet. Njia hii hapa ukifuata, ukipandisha
Let's go. Yo. I'm like an addict, do I gotta have it. I ain't even playing, got a really bad habit. If it moves, gotta grab it, fuse like a magnet. Lose, won't have it till I'm doomed in a casket. I ain't playing, got a weird mind. If you work 8 hours, I'ma work 9. If the shit tastes sour, you should taste mine. I'ma stay in power for a long time. Get up, nah, I ain't a quitter. Toss me the ball, I'm a really big hitter. Big picture, I'm a straight killer. Rising the song to the highest bidder. Got juice, got gas, I'ma move fast. New shoes, new tracks, like who's that? I'm new, come back, better than last. Yeah, it's a new me, never gonna look back. I'm never gonna look back. 'Cause damn, I was built to last. You move slow and I move fast, and that's facts. Only I can make a change. Slowly take a step today. I will never be the same, 'cause that's what it takes. I take shots to the top, I'll get it. I got one life, I'ma do all to win it. I do what's right, push until I fall, I'm slipping to get back up. Always stand tall, I'm grinning. I got cuts real deep, been bruised and scarred. I had to learn how to think with my head not heart. I've been chewed up, spit out, torn apart, but picking up all the pieces is a form of art. I'm never gonna look back, 'cause damn, I was built to last. You move slow and I move fast, and that's facts.
Only I can make a change. Slowly take a step today. I will never be the same, 'cause that's what it takes.
Wa Tiznet Infinity. Unaona saa mazingira tuliopo sasa hivi ni ndani ya kisiwa hichi cha Misali Island, kisiwa hichi ambacho kinapatikana hapa Pemba. Kwa hiyo unaona wageni wanakwenda zao. Tumetokeza katika sehemu moja ambayo inaitwa Mpapaini Beach. Ni moja kati ya sehemu ambazo zipo tofauti tofauti zinapatikana ndani ya kisiwa hichi cha Misali. Sehemu nzuri, unaweza kuogelea, unaweza kufanya snorkeling, pia wageni wanakuja wanafanya diving. Ni kuzuri kwa kweli. Kwa hiyo wewe unapotaka kuja huku basi hakikisha unatutafuta Tahfif, unaingia kwenye Google pale una search, unaandika Tahfif Arpartment, basi utakuja contact zetu pale, utatupigia, utasema una wageni wangapi unataka kuja na unataka kwenda wapi na wapi na wapi, basi tutakupa watu ambao watakupeleka utembee uone sehemu nzuri za Pemba. Asante.
I feel nauseous, believe me. Never had a lot of shit come easy. Had to work hard, struggle just to be me. Had to rise up just so they could see me. Did what I had to do just to feed me, and what was left over I put towards my dreaming. But the only thing in life that has meaning are the things you gotta work for, believe me. Take into your hands a plan, your own hands can land your own brand. And damn, I feel like no one takes accountability. They want the credibility, convincingly unwilling to put in the hours it takes to get some power. Don't be f***ing sour, take a cold shower, scream until you're louder, work until you're prouder, and f*** all the doubters, they're just your downers. I swear to God they all let me down. I always fought just to wear the crown. I'm f***ed off at these f***ing clowns who were all taught they deserve an ounce. It's only worth it if you work for it. It's only worth it if you work for it. I won't stop till they hear me now. I won't stop till I wear the crown. Yo, let's go. I'm just telling you to fight for your dreams, but it's not what it seems. Man, it's hard to be seen when everybody wants to be king. Yeah, they all wanna ring, yeah, we all wanna be free. So show me what you got, what you bring, how you fight in the ring, how you take a fucking swing. Do you got heart, are you mean? Got some scars, got some needs, are you willing to go bleed? I swear to God they all let me down. I always fought just to wear the crown. I'm f***ed off at these fucking clowns who were all taught they deserve an ounce. It's only worth it if you work for it. It's only worth it if you work for it. I won't stop till they hear me now. I won't stop till I wear the crown. I swear to God they all let me down. I always fought just to wear the crown. I'm f***ed off at these fucking clowns who were all taught they deserve an ounce. It's only worth it if you work for it. It's only worth it if you work for it. I won't stop till they hear me now. I won't stop till I wear the crown.
I don't ever slow up, no I don't take I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it.
I got facts over facts over tracks, this and that, spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas, think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious, mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Gonna learn the consequence of being incompetent. Mental health is confidence, dreams and some honestness. I'm not here to save the day, that's for you to take away. I could play a million mind games, but instead I say something not illogical, something that is topical. Rub it on and watch it go, make yourself unstoppable. Dreams are irresponsible, but they're always possible. If you just believe, you could be so remarkable. Thoughts in my head, a collage and they spread. I'll be great one day, going off of my meds. No, I'm not giving up, no, I'm not giving in. I will make it to the top, taking off in the wind. I gotta make it, I'm saving every
Alijua mwanzo mwisho. Toka mimi nazaga yule kwa wewe mimi
Sibigi. Sana.
hapo hapo.
We. We. Ah.
Mtazamaji wa Tiznet Infinity Studio, kama tulivyokuwa tumeanzia na sasa hivi ndio tunamaliza safari yetu. Na tulikwenda Misali kufurahika na wageni wetu ambao wametoka huko walikotoka Tanzania bara na kuamua kwa mapenzi yao kuja Pemba kutembea, na tukawapeleka huko Misali, na sasa hivi wamerudi, tupo kwenye boti na tunakaribia kufika katika bandari yetu hapa ya Wesha. Kwa kweli safari ilikuwa nzuri sana, tumeenjoy kwa kweli. Na vijana, hujaenjoy?
Nimeenjoy.
Umeenjoy sana. Na hapa naye umeenjoy?
Ndio, nimeenjoy.
Hii ni moja kwa moja ambayo inapatikana kutoka huduma nzuri tunayokutolea sisi Tahfif kupitia nyumba zetu, miradi yetu ambayo tumeianzisha na katika lengo kubwa kukuza utalii hapa Pemba. Kwa hiyo tunachokuhitaji we mtazamaji, unapotaka kuja Pemba, basi ingia katika mtandao wa Google, andika Tahfif Arpartment, basi utakuta contact zetu, utatutafuta na utatutaarifu kama una wageni wangapi wanataka kuja kutembea, basi tutakupokea na tutakupa huduma bora bora bora. Hapa tuko katika maeneo ya Wesha na bandari tunavyoiona ile pale. Haya, una lolote la kuongea?
Bana, nimefurahi kwa safari hii, leo ndo neno langu. Na kupeni hongera sana Tahfif Arpartment.
Picha ya kiza ya view nzuri, ndio picha yake ya weather kama hii, picha yake nzuri. Haya, pokea huko. Apige picha, apige picha.
Ili kuwa wa kwanza kupata update zetu mbalimbali, tafadhali bonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele. Asante.